Nasor. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima?
Kwema shehe.
Mimi naitwa Mrisho Maulid kutoka Al Wadoud, taasisi ya Al Wadoud. Na muda huu pengine nisikupotezee, nadhani ni muda wa kusali. Unakwenda wapi sasa hivi?
Sio ne kusali za dhuhuri.
Unakwenda msikitini?
Naam.
Mimi nitakuwa na mazungumzo naye baada ya kusali, na sijui nitakupata wapi labda.
Naam. Baada ya kutoka kusali ndo ofisini kwangu hapa.
Una ofisi?
Eh,
Kwa hiyo baada ya kusali nadhani tukasali, alafu nitarudi mimi nitakuwa na mazungumzo naye kidogo japo kwa ufupi.
basi haina shida.
Basi inshallah we nadhani tangulia msikitini, alafu na mimi ninakuja.
Inshallah.
Asante sana. Shukran sheikh. Asante, barakallahu fik. Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Al Wadoud TV, kama nilivyoahidi kwamba nitafunga safari moja kwa moja niweze kukutana na ndugu yetu ambaye hapo awali umemwona biidhnillahi taala. Endelea kunifuatilia. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam shehe.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima?
Mimi nashukuru Allah.
Habari za muda, habari za swala?
Nzuri. Kwema kabisa.
Mimi niliahidi nitakuja kutembelea kama nilivyokuahidi.
Naam.
Nadhani hapa ndio ofisini kwako inavyoonekana.
Naam.
Shughuli yako nadhani viatu unashona.
Naam, naam.
Vipi, una familia?
Familia nayo.
Una mke?
Na mke na watoto wawili.
Una mke?
Na watoto wawili, mke na watoto wawili.
Kidogo ongeze sauti. Wa mashaallah.
Naam.
Na pengine labda una shughuli yote tofauti na hii?
Hapa na sana nyingi zaidi ya hii.
Hapana, eh?
Naam.
Naamini kwamba mke na watoto wawili kwa shughuli hii nadhani kuna mapungufu mengi yapo.
Mapungufu yenyewe yapo tu. Yapo.
Okay, na Mungu atakufanyia wepesi. Ni vizuri vile unajibidisha kufanya shughuli hizi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Naam.
Na kwa ufupi, labda ikitokea labda kama kuna mtu anataka kukuongezea kidogo kwa ajili ya kubusti biashara yako, una vipi, labda unaweza utalipokeaje swala hili?
Na nitafurahi sana, nitashukuru sana.
Ndiyo.
Naam.
Naam.
Nitashukuru sana.
Inshallah. Naam, mpenzi mtazamaji wa Al Wadoud TV, kama unavyomwona ndugu yetu ambaye anahitaji kwa kweli msaada, ana familia, ana watoto wawili na shughuli yake ndio hii, anashona viatu. Kwa hivyo naamini kwamba kila anayemtazama na kutokana na shughuli yake anahitaji apate msaada, anahitaji apate msaada. Kwa hivyo insha Allah, hii ni hatua ya kwanza. Tutaangalia biidhnillahi taala katika hatua ya pili ni kipi ambacho kitakachokuwa kimepatikana kwa ajili ya kumwezesha huyu ndugu yetu ambaye ni mlemavu, lakini pamoja na ulemavu wake, nikukumbushe ndugu zangu Waislamu, nimekutana naye ananiambia anakwenda msikitini. Hii ni moja pia katika taalimu ambazo ama na ibra kwa sisi ambao tumejaliwa ni wazima wenye afya. Kwa wale ambao hawataki kuswali, basi wajifundishe na wapate ibra. Kuna walemavu pamoja na hali zao, lakini bado wanamkumbuka Allah mtukufu. Si maudhui yangu, bali niliamua nikukumbushe katika hilo. Inshallah nifuatilie katika hatua inayofuata, hasa katika kumtazama na kuangalia chochote kitakachopatikana kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu. Mrisho Maulid Al Wadoud nikiwakilisha hapa Shinyanga. Salamu alaikum.